Maji tunahangaika.
Wakizungumza mbele ya mbunge wa jimbo la Kisesa wilaya Meatu mkoani Simiyu Luhaga Joelson Mpina, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata Isengwa wilayani humo wamesema upungufu huo wa maji umeanza kuathiri wananchi, hivyo wameiomba serikali ichukue hatua za haraka kuondoa changamoto hiyo.
Kama hawa vijana wanaotusaidia upande wa maji wanatutosha Meatu, na kama hawatutoshi ni vizuri wakaondoka. Kwa sababu gani? Huwezi ukatengeneza mradi mkubwa siku mbili tatu, mwezi mmoja, maji hayapo. Ni aibu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watu wanacheza tu kumbe. Mtapambana kutafuta fedha nyingi, watu hawasimamii vizuri, majibu yao ya kijeuri, na sisi tunawatizama tu.
Mheshimiwa mbunge, hebu lichukue hili umsaidie mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnatakiwa msaidie huyu mama, hii miradi ya maji kabisa.
Ndio maana tuko hapa.
Ana shida sana ya kumtua mama ndoo kichwani, lakini wasimamizi wake sasa hawaendani naye. Mheshimiwa, hii miradi iko ndani ya jimbo lako, chukua kabisa hili ukalisemee.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Joelson Mpina amesema miradi mikubwa mitatu ya maji iliyojengwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA imekwama kutoa maji, hivyo amemwomba waziri anayeshughulikia maji Juma Aweso kupeleka haraka timu ya uchunguzi maeneo husika ili kubaini sababu ya changamoto hiyo.
Maji hayatoki. Jambo baya sana. Ule wa Rubiga na wenyewe hautoi maji. Na wa Mwanduitinja hautoi maji. Mradi huu wa kwetu tena wa Isengwa nao hautoi maji. Miradi mitatu. Kwamba pale Mwanduitinja pale milioni 500 mradi hautoi maji. Rubiga milioni 800 hautoi maji. Waziri anaweza akatuma wataalamu kuja kukagua kwa kina kujua kwamba ni wapi, labda mashine zilizowekwa ni ndogo au haziwezi kupampu maji inavyotakiwa au chanzo cha maji kule chini hakitoshi. Yaani lazima tupate suluhu na wananchi wapate maji.
Hata hivyo, mara kadhaa uongozi wa RUWASA umeombwa kuzungumzia madai ya miradi hiyo mitatu kushindwa kutoa maji licha ya kukamilika kwake, lakini umeshindwa kufanya hivyo. Nikiarifu kutoka jimbo la Kisesa wilaya Meatu mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.